Klabu ya soka ya Simba imeendelea na mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa weekend hii dhidi ya RS Berkane nchini Morocco, mchezo wa marejeano katika harakati za kuwania kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Afrika katika mazingira ambayo wewe Swaibu unapaswa kuweza kuyafahamu kwenye mazingira makubwa zaidi. Sports Box ya UFR imefanya mazungumzo maalum na mkuu wa idara ya habari ama meneja wa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali ili kuweza kufahamu maendeleo ya kikosi kuelekea mchezo wao wa weekend dhidi ya klabu ya soka ya RS Berkane. Na hapa Ahmed Ali anaungana na sisi kwa ajili ya kuweza kutujuza kinagaubaga katika sehemu ya taarifa ya afya na maendeleo ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba.
Yani niseme tu kwamba kwa upande wetu Simba tumeanza rasmi maandalizi hii leo baada ya kumaliza mchezo wetu ule wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kikosi kikapata mapumziko kidogo, na leo hii tumeingia rasmi kambini sasa kuanza mawindo makali, kuanza mawindo makubwa kuelekea mchezo wetu mkubwa wiki hii dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba tayari vita ya maandalizi imeanza.
Na vipi hali ya kikosi sasa Ahmed, ikiwa mashabiki na wadau na wanachama wanaamini kama ndio mchezo ambao umeshika kama makali kuelekea katika hatua inayofuata?
Hali ya kikosi iko vizuri, tayari timu ina winning mentality, timu ina confidence, timu iko kwenye shape nzuri ya kimashindano. Tumeshinda mechi mbili zetu za mwisho, kwa hiyo tumeshinda mechi yetu ya mwisho ya kombe la shirikisho hapa nyumbani. Kwa hiyo timu yetu iko vizuri kweli kweli kuelekea mchezo wetu huo wa Jumamosi, wa Jumapili dhidi ya RS Berkane.
Na tuliona taarifa ya picha ambazo umezichapisha kwenye Instagram ya mazoezi mepesi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu na akina Kibu Dennis na kadhalika. Pengine wadau wategemee kuweza kuwaona hawa kwa sababu wanaonekana kama tayari wameimarika.
Yes, wameshapona, wameshaanza mazoezi na wenzao, na kwa kufurahisha zaidi juzi tumemwona Kibu Dennis akipewa nafasi kidogo kwenye mechi ya Dodoma Jiji. Ilikuwa ni mechi ya kushtuashtua kidogo misuli, lakini kiujumla ni kwamba akapona, yeye amepona. Tadeo Lwanga amepona, naye pia akapata nafasi kidogo. Kwa hiyo kwa upande wetu Simba niseme tu kwamba huu ni wakati wetu mzuri kuwahi kutokea. Tunakwenda kwenye mechi dhidi ya RS Berkane tukiwa tumetimia kwelikweli, tuko timilifu kwelikweli, na tunaamini kabisa kwa kukamilika kwetu huko tunakwenda kufanya vizuri insha Allah siku ya Jumapili.
Na tuliona John Raphael Bocco kama alikuwa amepata majeraha kwenye mchezo wenu Ahmed dhidi ya Dodoma. Unaweza ukaweka sawa pia mashabiki wa Simba kuhusiana na hali yake?
Jonathan Bocco ni mzima, juzi ile ilishtuka tu kidogo afya yake, miguu yake, lakini akafanyia vipimo, yuko vizuri na leo hii anaanza mazoezi na wenzie.
Sawa, na mashabiki wa Simba ambao wako Tabora huko Ahmed wanatamani walau kusikia ni nini ambacho pengine CAF wamekupeni idadi gani ya mashabiki kuelekea mchezo wenu wa weekend hii. Maana wengine inabidi waanze kujiandaa pia, nadhani ungeshare nao pia katika eneo hilo.
Mashabiki wa Simba wa hapo Tabora, kwanza tunawahitaji sana waje Dar es Salaam. Tabora na Dar es Salaam sio mbali hata kidogo, hasa unapokuja kuwa unaifuata timu yako ya Simba, unafuata burudani kutoka Simba. Mashabiki tumeruhusiwa 35,000. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mashabiki wa Simba kutoka Tabora, na viingilio tayari tumeshaviweka wazi ni shilingi 3,000, kiingilio cha bei ya chini kabisa. Imwezeshe kila mwana Simba kupata nafuu wa kuingia uwanjani kuja kuifurahia timu yake. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, karibuni sana kutoka Tabora, njoeni tufurahie pamoja Simba yetu.
Nakushukuru sana Ahmed na asante kwa ushirikiano wako kaka.
Asante.
Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, akizungumza maandalizi ya kikosi chao kuelekea mchezo wao siku ya Jumapili dhidi ya klabu ya soka ya RS Berkane, Razen Sports Berkane kutokea pale nchini Morocco. Na shughuli itakuwa sio ndogo zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Omari, siku ya Jumapili katika mazingira ambayo yanaonekana zaidi na zaidi. Kimsingi katika kundi la wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, mechi zake hizi mbili kwa maana ya mchezo wake wa Jumapili dhidi ya RS Berkane pamoja na mchezo wake ambao utakuwa unafuata dhidi ya ASEC Mimosas na ule wa US Gendarmerie, si ndio?
ASEC Mimosas.
Ni kama umebeba hatma ya mchakato wa mnyama kuelekea hatua inayofuata eh?
Yeah.